Jambo jambo ndugu mpendwa, jambo. Mimi jina langu ni Marie na leo nimekuja kuwaletea ujumbe ambao Mungu anipatia nike kuwaambia. Najua sasa utajiuliza ni aje tu mwanadamu naweza ongea na Mungu, lakini acha nikwambie ndugu mpendwa, Mungu anaongea na watoto wake. Mungu anaweza ongea hata na wewe kama tu unajiongea karibu naye, Mungu atasema na wewe, kama vile ilivyoandikwa katika kitabu cha Yohana 10 mstari wa 27. Biblia inasema kondoo wangu wa kondoo zake huwa zinasikia sauti yake na zinamfuata. Sasa ndugu mpendwa, nimekuwa kwa kifungo cha siku 3, nasikia kwanza kifungo Mungu alinituma akasema, nilivyoingia kwa maombi Mungu akanituma akasema, uende kuambia watu kwamba niko mlangoni, niko nakuja kunyakua kanisa. Niko mlangoni nakuja kunyakua kanisa. Hivyo ndivyo Yesu alikuwa anasema, anakuja, iko kwa mlango, anakuja kunyakua kanisa. Akasema kwamba watu wengi wako busy, wanapenda anasa za dunia. Watu wengi wanalala, wanapenda anasa za dunia. Dhambi za wanadamu zishamuuzi, zishakuwa nyingi na zimemuuzi, anasema Yesu. Aliwatumia manabii wengi, lakini hamkusikia na mliua manabii zake. Na sasa na iko nakuja, ataitikisa dunia. Haleluya. Ataitikisa dunia, anasema. Iko nakuja, ataitikisa dunia. Ataitikisa dunia, alisema. Iko nakuja, iko kwa mlango. Very soon atainyakua kanisa. Najua sasa utajiuliza iliandikwa wapi? Iliandikwa wapi? Okay. Acha kwanza nikupatie mfano jinsi ilivyokuwa. Kama vile ilivyokuwa wakati wa Nuhu. Watu walikuwa tu kama hivi hivi dunia yetu. Walikuwa wakikunywa, wakilewa, wakila, wakioa, wakiolewa, wengine wakijenga manyumba. Walikuwa wako busy kama tu hivi hivi gisi dunia watu wako busy na Mungu. Wakati wa Lutu hivyo hivyo, watu walikuwa wako busy wakikula, wakinywa, wakioa na kuolewa, wakijenga. Walikuwa wako busy just like hivi hivi dunia yetu tuko. Lakini vile Lutu alitoka na Mungu alichoma Sodoma na Gomora wakujua. Vile Nuhu aliingia kwa ile boti, Mungu akaibeba dunia yote na maji, hawakujua. Nuhu aliwaonya watu miaka na miaka. Ni kama tu hivi hivi vyemoyo mko mnaonywa, mwache dhambi, Yesu yuko anakuja, mnachukuliwa tu ni mtani. Wengine huwa na make jokes na walisemaga atakuja tokea miaka na miaka. Wewe kwanza ukose kushukuru Mungu alikupatia nafasi ya pili ya kuokoka, wewe uko naikala kulaumu. Hivi angekuja sahi, wewe ulikuwa uko tayari? Uko tayari? Acha nikwambie ndugu mpendwa, kama unyakuwa kukukuta kuko kifo na kikigonga utaenda, alafu hauwezi hata kujitingiza hivi, utaenda, kitakupeleka na utaenda, utaenda kumwambia Mungu ulifanya nini kwa dunia. Na pako ile moto ile ya jehanamu ile ni ya milele na milele. Watu wakufaji huwa wanalungula siku na siku, saa na dakika.
Ndugu mpendwa, okoka, saa ni hii, dakika ni hii ya kuokoka. Wewe unayependa anasa za dunia, nakwambia siku moja huo utatafuta neno la Mungu, haitakuwa. Siku utamlomba Mungu nafasi ya pili tena, haitakuwa. Sikia, uende kwa kitabu cha Mathayo 24 mstari wa 29. Usome vye Mungu ataitikisa dunia. Uendelee usome kwa kitabu cha Ufunuo 6 mstari wa 12 mpaka 17. Hivyo vyote iko na kuonesha vye Mungu ataitikisa dunia. Ufunuo 16 mstari wa 18. Hivyo ndivyo gisi Mungu ataitikisa dunia. Watu wanalala, watu wanapenda anasa za dunia, wanasema kama dunia itakuwa ni milele na milele. Na kuambia siku ziko zinakuja, Mungu ataitikisa dunia. Hiyo siku utatamani usingezaliwa, utatamani hiyo siku simba ikumeza na simba itakumeza. Utatamani kifo hakitakuwa iko. Utamlomba Mungu nafasi tena ya pili uokoke, hakutakuwa. Hautaonaga hata mhubiri tena kuja kuhubiri hivi vile unaona niko nakuja kuletea ujumbe wa Mungu, unafaa masikio kwa magumu. Nakwambia siku hii utatamani ni kama vile tu tajiri na Lazaro. Tajiri aliishi maisha ya anasa, jinsi anataka, anaenjoy, lakini siku moja alitamani nafasi ya pili tena. Bampatie hata toni tu ya maji, haikukua tena iko kule kwa moto wa milele akilungula. Kisha wewe ndo unajiona wewe ndo nani? Mungu aliteketeza Sodoma na Gomora. Mungu aliteketeza wakati ya Nuhu. Mungu alipunish wale wa malaika walikufa dhambi mbinguni. Akisha wewe njoo nani wene Mungu atakuonea tu huruma. Mungu ni mwenye huruma, lakini tena hivyo hivyo Mungu ni moto, consuming fire, ndio jinsi yeye iko. Akisirika hakuna mtu anaweza kusimama. Okay? Mungu anakupatia nafasi ni hii, acha kuichezea. Acha kuichezea. Acha kuchezea nafasi, acha kujiona kwamba wewe ndio unajua vitu vyote, wewe ndio nini. Badilika. Badilika. Mwenye kwake anabadilika ni Yesu Kristo. Wewe ndio nani maweze kubadilika? Na nakwambia kama ukubadilika, siku inakuja utaitamani, utajuta kuzaliwa. Utatamani nyoka ikukule, haitakukula. Utaenda kwa bahari, bahari itakukimbia. Utaenda kwa simba ikumeze, simba itakumeza. Hivyo ndio itakavyokuwa siku ziko zinakuja. Yesu alisema niwaambie, iko kwa mlango anakuja. Tena ameshasirika, dhambi za wanadamu zimekuwa mingi na zishamuudhi. Ataitikisa dunia, anasema ataitikisa dunia. Kama hutaki kuokoka, siku moja utamlilia nafasi ya pili na yeye atakudharau. Usiku na dharau sauti ya Mungu sahi wako na ni sauti ngapi za Mungu ashakutumia juu ya kuokoka na zidharau, na wewe siku moja Mungu atakudharau. Siku moja na yeye atakusikiliza tena. Nafasi ni hii hapo, kingaliki mzima unyakuo yatokea. Kwa hiyo unyakuo ukitokea, hakuna nafasi ingine. Anza andikisha jina lako kwa kitabu cha uzima dakika hii hii. Kama jina lako haliko kwa kitabu cha uzima, we yani unyakuo ukitokea saa hii hatujui. Hakikisha uko na roho ya Mungu. Kwanza wewe Mkristo mvuguvugu, hauna hata roho ya Mungu. Wewe Mkristo gani ambaye hauna roho ya Mungu? Haujui kama roho ya Mungu ndio kitambulisho cha kujulikana kama wewe ni mtoto wa Mungu? Ndio cheti kwanza ya kwenda mbinguni. Hauwezi ingia mbinguni hauna roho ya Mungu. Utasikia sauti ya Mungu aje na wewe una roho ya Mungu?
Kama vile Yesu alivyosema Roho wa Mungu ndo msaidizi wetu. Sasa wewe una hata Roho wa Mungu, utajuaje? Hata nyakati zetu tunaishi utazielewa aje na hauna Roho wa Mungu? Ni watoto tu wa Mungu walio kwa Roho wa Mungu ndio wanaelewa nyakati zetu tunaishi. Tuko nyakati za mwisho. Hiyo uko unaona inatembea dunia nzima. Ni wako na mtayarisha shetani akie kuhukumu kwa dunia. Kama ulikuwa hujui, sasa umejua. Siku nyingine Mungu akipenda ndakia kuielezea. Lakini nakwambia, hakikisha jina lako limeandikwa kwa kitabu cha uzima. Hakikisha uko na Roho wa Mungu. Acha kuwa Mkristo mvuguvugu. Mkristo apaswa kuwa mtu tofauti na ulimwengu. Kwa pari uko huku na kule, na wewe ndio au badilikaji. Yaani wakikutia hapo na mtu wa kidunia hakuna tofauti. Kwanza mavazi yako, I don't know, inakutambulisha ni mtu wa kidunia. Matendo yako, mtu wa kidunia. Kama hutaki kubadilika, uanze andikisha jina lako kwa kitabu cha uzima sahihi. Umuulize Mungu akupatie Roho wa Mungu, akujaze Roho Mtakatifu. Siku moja inakuja, utachelewa na haitawezekana tena. Utakumbuka hii maneno niko hapa, nakuja tena kuangalia kaka video nakutana bashakavuta. Unaanza kutafuta hata mhubiri kwa wale walikuwa na kuhubiri, Mungu alikuwa anakutumia, wakia hata kukuhubiri tena haitako. Unajua kwanza kule kumoto kule watu wote wanazaliwa mara ya pili. Watu wote wanazaliwa mara ya pili, lakini ishakuwa too late, washachelewa. Watu wote wako namlilia Yesu, wanasema Yesu tupatie tena nafasi tena ya pili, Yesu tupatie, ukinipatia hata tu ka sekunde kamoja Yesu, mie ndabadilika na nitaambia ulimwengu kuko moto. Lakini hawana hata nako kafasi. Wewe unajua kutubu dhambi zote mkada sekunde tu moja. Uko na masaa 24 hours kutubu dhambi, hautaki kutubu. Unabakia tu ule ule Mkristo mwana ubadilikake. Mungu yuko na kuona. Nasha kutumia watu wengi haupendi kusikia. Mungu ana wanadamu. Mungu anaangamia. Kuna chezea Mungu wewe unamjua. Mungu akisirika, watu wana, oh, Mungu ni mwenye upendo. Yes, Mungu ni mwingi wa upendo na mwingi wa rehema. Lakini tena huyo huyo Mungu ni moto, ni consuming fire. Akisirika hakuna wa kusimama. Akisirika Mungu hakuna wa kusimama. Mungu anakuwaka anasirika na anapunish kweli kweli. Anapunish kweli. Mungu akisema amesema, alisema akisema, akifungua mlango hakuna wa kufunga, na akifunga mlango hakuna wa kufungua. Okay, even shetani mwenyewe huwa anamwogopaka. Anasikia tu jina la Yesu anatetemeka. Kisha wewe uko na unamchezea Yesu, unapoteza nafasi. Yani 24 hours, I don't know kama uko na miaka ngapi, maybe uko 50, 40, uko sijui 70, 90. Hiyo miaka yote unaipoteza tu bure. Maybe uko 20, hiyo siku zote unazipoteza bure. Na kwa Wakristo, ni Mkristo miaka 20, 50, uko naenda kwa kanisa, lakini Mungu hata mjui. Unajua Mungu ni kama hivi, wewe unamjua Obama, unamjua Donald Trump, lakini yeye hakujui. Na ndio hivyo hivyo Mungu unaweza kumjua, lakini yeye hakujui. Kila siku uko kwa kanisa, lakini Mungu akujue. Mungu akujue. Hakikisha uko na roho wa Mungu. 'Cause siku kidogo kanisa itanyakuliwa. Kanisa itanyakuliwa. Yesu alikia ananiambia nikie kuambia kanisa itanyakuliwa na yeye ataitikisa dunia. Ataitikisa dunia siku hiyo. Soma Biblia kwa hizo maandiko nimekupatia, uone jinsi siku hiyo itakavyokuwa. Unajua nini ndugu mpendwa, mimi sikukuja hapa unijue, sikukuja kujulikana kwa mtu, sikukuja kujionesha. Kama unataka kusikia, usikie.
Na kama hutaki, Mungu anakuona. Mimi nishaleta nafasi yangu, nimeshamaliza nafasi yangu, nimekuja kuleta ujumbe ambao Mungu alinipatia. Sasa kazi ni kwako. Ukiamini ni sawa, kama hukuamini ni sawa. Wewe Mungu anakuona, lakini ulisikia. Siku moja Mungu ataplay hii video akukumbushe ulisikia ukadharau. Unajua nini ndugu mpendwa, ingekuwa mimi wewe usingeangalia nini ni I don't know ule msichana, lakini ungesikia na kubadilika, kwa maana kila mtu anabeba mzigo wake. Mimi nabeba mzigo wangu, mtu fulani anabeba mzigo wake, hata mimi baba yangu, mamangu. Hiyo siku mbele za Mungu kila mtu atasimama kivyake, ataenda ambia Mungu vitu alifanya. Ndio hivyo ndugu mpendwa, asante kwa kusikiliza. Bye.